Tulianza kuona kwenye mitandao kwamba wewe na mama watoto wako ambaye ni Faima hamko sawa, alafu baadaye tena kwenye video ya Siri nikaona yeye ndio mhusika mkuu, na ilikuwaje hii?
Nyimbo ya Siri ilikuwa ishafanyika muda mrefu. Tulikuwa tushafanya muda mrefu na tulikuwa tushashoot muda mrefu. Lakini kuna vitu hapa katikati vilitokea ambavyo kuna watu wengine walikuwa wanasema kiki, kuna watu wengine walikuwa wanasema nini. Binafsi sikutaka viende kwenye mambo ya mitandao, lakini ilitokea, naweza kusema accidentally, kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nimeplan kwa sababu ya kupanic na vitu vingine. Lakini kuacha hayo pia siwezi nikasema ni kitu gani kilitokea, nani alimkosea mwenzake, nani alikosea nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vishapita na sitaki kuvikumbuka. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vijaenda sawa kwa kipindi fulani, lakini tukaviweka sawa na mimi na mwanamke wangu tunaendelea vizuri yani.
Okay, kwa sasa hivi mko sawa, hamna tatizo lolote, sio?
Yeah, sasa hivi tunaendelea fresh.
Na Siri ni wimbo ambao unazungumzia nini hasa?
Siri ni wimbo tu wa mapenzi ambao unaelezea mapenzi ya watu walio happy, watu walio na furaha. Ni mapenzi naelezea, ni kama nyimbo ambayo ilivyo original version ya Siri, kwamba siri ya nini? Wewe ni mwanamke wangu, mimi ni mwanaume wako, so watu wote inabidi wajue. Nyumbani kwetu wajue, kwenu wajue. So ni nyimbo ya mapenzi tu ambao kwa upande mwingine mimi inanihusu. Yeah, inanihusu. Kwa mwanamke wangu namwambia nikupeleke nyumbani, naye nipeleke kwao, tujuane zaidi.
Ambaye ni Faima sasa, au?
Yeah, ambaye naweza kusema ni Faima, ingawa Faima mimi kwao ananijua, kwetu anamjua pia. Na ni nyimbo ambayo mtu anaweza kaidedicate kwa mtu yoyote, sio tu eti kwa sababu mimi nimemwimbia Faima. Mtu yoyote anaweza kumdedicate mpenzi wake. Watu wengi ambao wako na situation hizo, anataka ampeke mwanamke wake kwao, mwanamke anataka ampeke mwanaume wake kwao. So ni nyimbo ambayo inaelezea mapenzi yao ya furaha.
Wimbo wa Siri unagusa maisha yako kwa asilimia ngapi?
Ya asilimia 90 naweza kusema. 90, 99.
Na imekuwaje mweusi kwenye hii Siri?
Nikiwa pili ni mtu ambaye mimi namkubali sana katika kazi ambazo anafanya za weusi, kuacha kina Jinako, kuacha kina Joe, huaga anafanyaga vizuri pia naye sana. Ingawa wote wanafanya vizuri, lakini mimi napendaga sana Nikiwa Pili anavyopanga vina vyake, anavyoweka. Nikafikiria kwa nyimbo ile nikaona kikaa Nikiwa Pili anaweza kufanya kitu kizuri. Wakati nafikiria zikapita kama siku mbili, akawa amekuja Wasafi. Kwa baada ya kuja Wasafi nikamplay ngoma, nikamwambia unaweza kufanya kitu gani? Ndio akaanza kuandika ngoma yake, kuandika ile verse yake. Ikatokea verse ile imeisha, collab ikakamilika.
Kwenye video yako ya Siri nimeweza kumuona Mzee Hussein Jumbe ambaye ndo mwenye wimbo wa Siri original version, lakini pia wewe umeimba baadhi ya vitu ambavyo yeye aliviimba.
Yeah.
Hii kwanza ilikuwaje?
Kwanza nilifanya kabla sijamshirikisha kwa sababu ni moja ya favorite songs zangu. Nyimbo ya Mzee Jumbe ni nyimbo ambayo naipenda sana ya Siri. So nikaona naweza nikaifanyia kitu. Baada ya kuifanya niliongea na Bustare, akamtafuta Mzee Jumbe. Mzee Jumbe baada ya kumtafuta tukamfuata kwake, akaja studio. Baada ya kuja studio akasikiliza wimbo. Baada ya kusikiliza wimbo mwenyewe alikuwa anataka hata kulia. Anasema chozi kwa nataka linitoke, sikuamini kama unaweza kufanya kitu kiko ukafanya vizuri ukakifanya hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kaniambia, da, hata ulivyoimba sehemu ya Siri umeipatia sana. Kipande hicho kirudi tena mwishoni. Hapo kwenye zile owe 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 o, Siri irudi tena. Kwa hiyo zote zile ni idea zake na tukawa tuko naye studio. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenyewe ameipenda sana ngoma na mwenyewe kaisupport kwa 100% kwamba iweze kutoka. Yeah.
Na makubaliano labda yakoje?
Ya tulikubaliana, alikutukubalia kwa moyo wake kwamba bana akabless, au sio bana, kwamba ifanyike. Kwa sababu huwezi ukakifanya kitu cha mtu ambaye ashakifanya muda mrefu ukaja ukakirudia bila kumtaarifu. Kwa sababu mwenyewe alikipenda kutoka moyoni mwake na alikuwa ameiridhia ile project ifanyike. So akabless kwa upande wake na sisi kidogo tukabless kwa upande wetu, maisha yakaendelea.
Makulusa umetoa haina muda mrefu sana, alafu baadaye nikaona tena umepandishia Siri.
Nafikiri Siri imetoka kwenye time ambayo ilikuwa na deserve kutoka, Makulusa imetoka kwenye time ambayo ilikuwa na deserve kutoka.
Lakini distance mbona ni fupi sana?
Yeah, ni kwa sababu na wajali pia mashabiki zangu, naamini kabisa wanatamani kusikia vitu vingi kutoka kwa Rayvanny. Kwa hiyo kuacha Makulusa, kuacha Siri, bado kuna vitu vingi ambavyo viko ndani. So nikiangalia ratiba ya vitu vyote ambavyo viko ndani, naona kama nikivipa distance sana naweza ikachukua time kubwa wakati kuna vitu vingi vya kufanya mbele pia. Kwa hiyo Makulusa ni ngoma ambayo imetoka ni internationally naweza kusema. Sasa amefanya nyimbo, amefanya DJ Bugs na Maphorisa kutoka South Africa, lakini pia beat imepigwa na Mastercraft kutoka Nigeria. Na ni ngoma ambayo inafanya vizuri pia maeneo hayo. So ile focus yake haikufocus sana kwa Tanzania, lakini namshukuru Mungu wa Tanzania hapa amepokea vizuri nyimbo ambayo pia inafanya vizuri. Kwa hiyo Siri pia ni ngoma ambayo wengine wanapenda sana Siri, wengine wanapenda Makulusa. So nimewawekea watu wawe wanaweza kuna nilikuwa na options kwamba anayetaka Makulusa acheze hii, anayetaka Siri asikilize hii hapa. So Siri pia imetoka kwa sababu sio muda mrefu anakuja kwenye kipindi cha Valentine.
Kwa hiyo nilikuwa na focus hizo pia, ambako kufika Valentine Siri inakuwa iko sehemu nzuri pia na Makulusa iko sehemu nzuri pia. Na pia zinakuwa zimeacha nafasi pia mimi kutoa ngoma zingine ambazo ziko ndani.
Okay, wewe na Faima sasa mna mtoto mmoja na mnaweza mkapata mtoto wa pili.
If God wish.
Lini tunakula mchele?
Mchele tuombe Mungu, tuombe uzima, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa plan, sio tu kukurupuka. Namuomba Mungu iwe hivyo na naamini pia mwenyewe ana wish iwe hivyo, lakini kila kitu kinaenda na stage zake. Huwezi kufanya tu kwa sababu una nafasi ya kufanya.
Lolote?
Lolote naweza kusema ni kwamba mimi nawaomba sana mashabiki zangu waendelee kunisupport. Kazi nyingi zinakuja, ndo kwanza mwanzo, ndo kwanza tunaanza, so waendelee kunisupport. 2018 na miaka yote, na sio mimi tu. Support muziki mzuri kutoka Tanzania, support WCB Wasafi, support Lava Lava, support Queen Darleen, Rich Mavoko, Harmonize na wengine wote ambao wanakuja, Diamond Platnumz, so waendelee kutusupport, kazi nyingi zinakuja.
Harakati za Bongo.